Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a ila yaumiddin, amma ba'd. Walillahi alhamd, tuko katika kipindi cha Ifahamu Ibada Yako. Ifahamu Ibada Yako kwa maana mja Muislam almu'min anatakiwa ajue pahala pake katika ibada yake, nini anachokifanya, hususan katika ibada zetu za fardhi, hususan katika ibada zetu za wajibu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezisherehesha na amezileta katika ummati Muhammad sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam. Mathalan tahara yako, mathalan udhu wako, mathalan swala yako unaoswali kwa siku mara tano, mathalan saumu yako unaofunga ya Ramadhan, mathalan ibada yako ya haji unaokwenda kuhiji. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu waumini, tuko katika kipindi cha Ifahamu Ibada Yako. Ni kipindi adhim, ni kipindi muhimu sana katika mujtamaa wetu wa Kiislamu, katika ummati Muhammad sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam. Kipindi cha Ifahamu Ibada Yako ni kipindi ambacho tutakuwa tukielezea ibada zetu ambazo Allah ametufaradhisha ummati Muhammad. Swala yako unaiswali vipi Muislamu? Saumu yako unaifunga vipi Muislamu? Ibada yako ya haji wakati Allah amekuruzuku uwezo wa kwenda kuhiji, unahiji vipi ndugu yangu Muislamu? Udhu wako ambao unajitawadhisha kila siku mara tano kwenda msikitini, tahara yako ya nguo, tahara yako ya sehemu unaoswalia, tahara yako ya mwili wako, vipi unatakiwa uweze kujitahirisha? Tuko katika kipindi cha Ifahamu Ibada Yako. Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku ikhlas na atupe fahamu katika dini. Na tukija katika fadhila za ilmu, ni fadhila adhim kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ni fadhila kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala amewatukuza maulama na amewatukuza wenye elimu. Hata kama umepata mawili matatu leo ukawa wewe tayari ushakuwa na ilmu, basi umetukuzwa katika Qur'an, na Allah subhanahu wa ta'ala ameongelea akasema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anasema anawanyanyua kwenu nyie wale walioamini wakasema la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, na wale ambao waliopewa ilmu darajat inda Allah, wanapewa daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ni wale waliopata elimu, na ilmu ina sharaf kubwa sana. Leo tukikaa tukaongelea ibada zetu na fadhila ya elimu zetu ambazo Allah ameturuzuku tukazijua, basi wewe utakuwa katika martaba adhim. Na katuambia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, Mwenyezi Mungu akimtakia mja kheri na akamtakia baraka katika maisha yake, akamtakia kheri katika mfumo wake wa maisha, yufaqihu fi din, manake atamfahamisha katika dini yake, atakuwa na fiqhi katika ibada zake, atakuwa na fiqhi na faham katika maisha yake yote ya mfumo wa ibada wake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfaradhishia kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika fadhila ya ilmu na kutafuta ilmu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, mwenye kutafuta njia ambayo anaitafuta elimu. Leo wewe ndugu yangu Muislamu umefungua mtandao wako, umefungua simu yako, umefungua TV yako, umefungua chochote katika teknolojia ya kisasa, ukasema nisikilize darsa ya shekhe fulani au ya mtu fulani nipate faida, basi wewe ni katika wale ambao Allah amekutakia kheri katika mfumo wako wa maisha. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikasema, man salaka tarikan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tarikan ila aljanna, mwenye kutafuta njia ambayo anatafuta elimu. Umefungua mitandao yako, umefungua televisheni yako, umefungua kitabu chako, umekwenda msikitini kupiga goti kwa ajili ya kutafuta ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala anakusahilishia, anakufungulia, anakufanyia wepesi njia ya kuingia peponi, kwa sababu umetafuta njia ya kutafuta elimu. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Talabul ilmu faridhatu ala kulli muslim wa muslimatu, kutafuta elimu ni fardhi kwa kila Muislamu wa kike na wa kiume, ni fardhi kwetu sisi kuitafuta elimu. Kwa hiyo Allah ameturahisishia leo kupata elimu katika mitandao ya kijamii, katika njia mbalimbali, basi ni wajibu kwetu sisi kutafuta hizi elimu na kuweza kujua ibada yetu na kuifahamu ibada yetu. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ikhlas katika kuzifahamu ibada zetu na kuweza kuzifanyia kazi vile ipasavyo. Tutaingia katika jambo la tahara. Mwanzo wetu wa darsa hii ya ifahamu ibada yako. Ibada ya kwanza ya kuifahamu mja, ndugu yangu Muislam muumin katika ummati Muhammad, ni kuijua tahara yako. Hakuna ibada yoyote itakayokamilika katika mfumo wako wa maisha ambayo Allah amekupangia ila lazima uambatane na ibada ya tahara. Ibada ya tahara ina milango mingi sana, lakini leo tutaingia katika tahara ya udhu, tukitaka kujua tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huu udhu ameuweka katika mfumo wa hali ya juu na katika mfumo wa wale minatawabin. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Quran, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda wenye kutubu, wenye kusafisha madhambi yao wakayakosha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakajidhalilisha. Wa yuhibbu al-mutatahhirin, na anapenda wenye kujitahirisha, kujiweka tahara, wakawa wasafi, usafi wa mwili na usafi wa kiroho, roho yako na moyo wako ukawa msafi, huna chuki na mtu, huna bughdhi na mtu. Na tahara nyingine iliongelewa katika Qur'an, wa yuhibbul mutatahirin, tahara ya nguo yako, tahara ya sehemu utakayofanyia ibada, tahara ya josho lako kama ni kubwa au josho dogo. Kwa hiyo leo tahara ya kwanza tutaiongelea ni tahara ya udhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala udhu ameuelezea katika Qur'an kwa mfumo wa ajabu kabisa, kumwelezea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatuambia katika mfumo wa udhu, dalili iliyokuja katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Angalia khitab, angalia maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapelekea waja wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, mukiamka katika swala munataka kuelekea kuswali, faghsilu wujuhakum, basi kwanza osheni nyuso zenu, waidiakum ila almarafiq, na osheni mikono yenu mpaka katika fundo au katika kiwiki ambacho kinasemwa kwa lugha ya Kiswahili. Wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu, wa arjulakum ila alka'bain, na miguu yenu miwili mpaka katika fundo mbili. Tutakuja kuziongelea tahara ya udhu katika nguzo moja moja kusudi tupate kufahamu ufahamu wa dini yetu, wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwekee taufiki katika jambo hilo. Mja akitawadha kwanza anakuwa na hifdhi ya hali ya juu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametubainishia akatuambia, aludhu silahatul mu'min, udhu wenyewe ni silaha ya mu'min. Yani mu'min akitawadha basi hakitomsibu maradhi mbalimbali ambayo yatakuwa katika jamii, hakitomsibu yale mauchafu mbalimbali ambayo jamii itataka kumdhuru. Kuna watu wanalalamika sihir, uchawi, mtu sijui karogwa, mtu katupiwa majambo mbalimbali mabaya machafu. Mwanadamu muumin muislam akitawadha, jambo hili halitomgusa kwa sababu yuko katika silaha ya hali ya juu. Kwa Mtume sala salam akatuambia kuwa udhu ni silaha ya muumin, na mja akitawadha basi anakuwa kwanza anadondosha madhambi yake yote ambayo yako katika mwili wake. Imekuja katika hadithi ya Mtume sala salam, idha tawadda al-abdu al-muslim al-mu'min faghasala wajha, akaosha uso wake, kharaja min kulli khati'atin nadhara ilaiha. Akitawadha muslim mu'min akaosha uso wake, basi kila dhambi iliyokuwa katika uso ambayo ameifanya, mathalan ametizama jicho kwa haramu, dhambi zile zitadondoka akhir alqatr, katika tone la mwisho la maji ya udhu ambayo yanatoka katika mwili wake. Na hivyo hivyo akitawadha, Mtume swalla salam anatuambia mkono wake, basi dhambi zake zitatoka na zitamwagika tone la mwisho la maji ya udhu yatakayodondoka kwa mkono uliofanya madhambi katika siku hile. Na hivyo hivyo kichwa chake, na hivyo hivyo miguu yake. Akitawadha, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsafisha dhambi zote za siku ile alotembea kwenda kuzifanya, tone la mwisho la udhu ambayo maji yale yatatoka. Hii ni fadhila ya kutawadha, lakini kuna thawabu za kuhifadhi udhu pia.
Mumin anatakiwa auhifadhi udhu wake kila wakati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja ameamka akamwambia Sayyidina Bilal, alimuita akamwambia, ya Bilal, lima sabaktani fil janna, kitu gani ulichofanya umeniwahi ukanitangulia peponi? Fa inni samitu khashkhashataka alayka fil janna, na katika riwaya duffan alaik, yani nimesikia unyayo au sauti ya viatu vyako peponi. Kitu gani ewe Bilal kilichofanya unitangulie kule peponi? Sayyidina Bilal akamwambia, ya Rasulullah, mimi sina swala nyingi wala sina kuamka kwingi wala sina ibada nyingi, lakini ya Rasulullah, mimi sitawadhi, mimi hainitokei kutokwa na udhu au kuvunjika udhu ila nitatawadha hapo kwa hapo. Yani bilmaana Sayyidina Bilal alichokuwa akikifanya kuwa hakimkuti chenye kumbatilisha udhu wake ila atatawadha. Subhanallah, hii ni jambo ambalo kubwa sana lilomfanya Sayyidina Bilal martaba yake apande daraja, atangulie, yani maana yake roho yake ikawa ishafika peponi kabla watu kuandikiwa kwenda peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Isra wal Mi'raj akakuta dafana alayhi, vikanyago na sauti ya viatu vya Sayyidina Bilal, maanake miguu yake inatembea peponi kwa ajili ya jambo kubwa analolifanya kila akitokwa na udhu anatawadha. Kwa hiyo kuhifadhi udhu ni jambo adhim. Kwanza unanusurika na mabalaa mbalimbali, ukatoka nyumbani kwako ukawa umehifadhi udhu wako, ukatoka nyumbani kwako ukasoma dua ya kutoka ndani ya nyumba. Dua ya kutoka ndani ya nyumba ni dua adhim ambayo inshallah wakati mwingine tutakuja pia tutaiongelea, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah, na fadhila zake zitakuja tutaziongelea. Ukawa umesoma dua hii ukatoka na udhu wako, utakuwa umetoka na hifdh na salama ya hali ya juu katika maisha yako na mfumo wako wa kazi zako wa ibada zako, na utakuwa katika usalama wa mabalaa mbalimbali ambayo yanashuka kila siku masaa 24 kwa mwanadamu, kwa ajili wewe umetoka na dua ya hifdh na umetoka na udhu kamili katika mwili wako. Tukija katika hii tahara ya udhu, tahara ya udhu imegawanyika sehemu mbili. Kuna sehemu ya fardhi ambazo zinaitwa furudhul udhu, na kuna sehemu za sunna ambazo zinaitwa sunanul udhu, na pia kuna sehemu nyingine mubtilatul udhu, zenye kubatilisha udhu. Lakini tukija katika mfumo wenyewe wa kutawadha, na pia kuna shurutul udhu. Lakini huu mfumo wa kutawadha kwenyewe, wakati mja anatawadha viungo vyake, zimegawanyika sehemu mbili: furudhul udhu ambayo ni sita na sunanil udhu. Sasa hivi katika darsa yetu tutaongelea fardhi za udhu ambayo ziko sita. Fardhi za udhu ziko sita, mwanadamu muumin muislam anatakiwa azijue. Ya kwanza, ania. Anatakiwa atie nia wakati anatawadha. Hawezi kufika kwenye maji akajirushia maji usoni na mikononi bila kutia nia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, innamal a'malu binniyat, hakika haya matendo yote yameambatana na nia. Huwezi ukafanya jambo katika ibada ila utie nia katika ile ibada yako. Kwa hiyo la kwanza ni kutia nia katika udhu wako. La pili, ghaslul wajhi, unaosha uso wako. Mwanadamu sasa unatakiwa ujue udhu wako unatakiwa ufanye vipi. Unauosha uso wako wote, na uso tutauongelea kwa kifupi, ni kuanza nywele zinapoanza kuota katika kichwa, min manabati sha'r ar-ras, wanasema maulama, kichwa pale nywele zinapoanza kuota, wa min muntahi lahyain, mwisho wa kidevu zinapoishia ndevu chini. Hiki ndio sehemu ya kichwa kiurefu. Kiupana kichwa, min al-udhun ila al-udhun, kuanzia shahmat al-udhunain, sehemu ya vinyama vidogo vya sikio mpaka kinyama cha pili cha sikio. Huu ni upana wa uso na urefu wa uso. Mwanadamu anatakiwa atawadhe. Kuna mtu anajikuta anarusha maji lakini sehemu hizi hazifikii maji, udhu wake ni batil. Kwa hiyo katika kutawadha unatakiwa upeleke maji mara tatu. Pia ni sunna, tutakuja kuiongelea. Uhakikishe mara tatu uso wako umeenea udhu, na katika sehemu za macho pembeni na pua na mdomo maji yayo yamekamilika, udhu wako utakuwa umekamilika. Kwa hiyo ya kwanza ni kutia nia. Na nia hii unaipeleka wakati gani? Pale unapoosha uso wako. Pale unapoosha uso wako ndiyo sehemu ya fardhi ya kutia nia katika udhu wako. Tutakuja pia kuongelea, tunatanabaisha sunna za udhu, kuosha viganja viwili, kusukutua, Kutia maji puani, vyote hivi vitakuja kuongelewa, lakini kwanza katika utaratibu wa darsa tunaongelea fardhi za udhu. Mtu ajue fardhi zake kwanza kabla kuzijua sunna. Alafu wakati gani sunna inakuja kabla fardhi au baada fardhi, na wakati gani inshallah darsa itakuja itakamilika kwa hilo, lakini kwanza tuongelee fardhi za udhu. Baada hapo unaosha mikono yako miwili, ghasl al-yadaini ma'al mirfaqain. Na hapa nitaonesha unaosha mikono yako miwili kwa kutumia mkono wa kushoto, uhakikishe mkono wote umeingia maji mpaka sehemu ya mirfaq. Mirfaq kwa lugha nyingine wengine wanasema kipepsi, kwa lugha nyingine wengine wanasema kiwiko, kwa lugha tofauti, lakini hiki ndiyo mirfaq, na ni lazima maji yafike mpaka juu ya mirfaq, kwa umehakikisha hizi mirfaqain ziwe zimeingia maji. Kwa hiyo utaosha mkono wako vizuri mpaka katika hiki kiwiko, unaongeza kidogo mpaka juu kusudi upate sunna kamili. Na mkono wa kushoto ni hivyo hivyo, utakuwa umekamilisha udhu wako katika uso na mikono. Baada hapo mashul ras, unapangusa kichwa. Kwa hiyo utachukua maji yako kwa mikono yako miwili utapeleka mara ya kwanza, na ni sunna kurudisha pia. Utachukua mara ya pili na ya tatu, utakuwa umekamilisha kupangusa kichwa. Baada ya hapo yatafata masikio, ni sunna. Tutakuja tutaongelea sunna za tahara ya udhu, lakini tunaongelea fardhi. Ndugu yangu muumini Muislamu, upate ufahamu. Linalofuata la mwisho katika viungo ni ghasl rijlain, kuosha miguu miwili, ma'al ka'bain au ilal ka'bain, mpaka katika fundo mbili. Miguu inajulikana mpaka katika fundo zake mbili kabla kufika kwenye ugoko. Pale unatakiwa uoshe mguu wako mzima, umeutia maji na katikati ya vidole mpaka juu ya ugoko, kusudi upate sunna ya mguu mzima uwe umeoshwa, wa kulia na wa kushoto. Hapo utakuwa umemaliza utaratibu wa zile nguzo tano za viungo. Ya mwisho ya sita ni at-tartib, kufanya utaratibu katika viungo. Huruhusiwi kuosha mikono kabla uso, wala huruhusiwi kuosha kichwa kabla mikono, wala huruhusiwi kuosha miguu kabla kuosha mikono na kichwa na uso. Kwa hiyo utaratibu lazima kwanza unatia nia, unaosha uso wako, kisha mikono yako, kisha kichwa chako, kisha unamalizia miguu yako. Baada hapo inshallah udhu wako utakuwa wa wajib na fardhi umekamilika. Darsa ijayo ya Ifahamu Ibada Yako tutakuja kuongelea sunna za tahara ya udhu na dua baada ya udhu na fadhila yake. Walhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillah rabbil alamin wa shukran wal afwa minkum.